As you know, mapacha wawili ndugu wa damu kabisa waliokuwa wanaunda kundi la PSQUARE miezi michache iliyopita walilivunja kwa mara nyingine tena kundi hilo. Na mtu ambaye alionekana kutaka kundi hilo kuvunjika alikuwa ni RUDE BOY. Huyu ni Paul Okoye, baada ya kumtuhumu pacha wake kwa kashfa mbalimbali, huku akijinasibu kuwa yeye ndiye alikuwa anaandika asilimia kubwa zaidi au asilimia nyingi ya hit song zote ambazo zilikuwa zinatolewa na kundi kama kundi la PSQUARE. Yeye ndo alikuwa anahusika kuandika hit songs nyingi sana, na hits ambazo au ngoma ambazo alikuwa akimwachia Peter au MR P aandike zilikuwa ndo hivyo tena, haziwi hits. Huku MR P pia akaja na kuanza kumorodheshia hits ambazo yeye aliziandika wakati wakiwa wanafanya kazi as a group, yani kundi la PSQUARE. So kulitokea ugomvi mzito sana hadi kaka yao mkubwa pia akahusishwa, na wakagombana, then wakavunja kundi. So right now kila mtu anafanya kazi as a solo artist na safari yao tayari imekwisha anza. Alianza kuachia kazi, alikuwa ni RUDE BOY, ambaye ni Paul Okoye, akaachia kazi yake ya kwanza inaitwa Vitamin D. Kijaribu kuangalia kwenye mtandao wa YouTube up to now ina views 600,000 tu, na ikiwa na miezi zaidi ya miwili, imetoka miezi zaidi ya miwili iliyopita. Sasa MR P amewashangaza wengi, ambaye ni Peter Okoye. Sasa huyu amewashangaza wengi baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza, inaitwa Winning. Ni video zote hizi au wote wametoa video, inaitwa Winning, na within 3 days only, ndani ya siku 3 tu ngoma hiyo ina views milioni 1. Huku ndugu yake ambaye alikuwa anajinasibu kwamba yeye ndo alikuwa anaandika asilimia kubwa ya hits ambazo alikuwa akizitoa, inaonekana hapa kama kapigwa gap hivi kwa ngoma yake ya Vitamin D. So Winning ya kwake MR P ni kama imeifunika Vitamin D ya kwake RUDE BOY ndani ya muda mfupi tu tangu itoke. Ngoja tuone mambo yataendaje na nani atafanikiwa zaidi as a solo artist. Tutajua nani alikuwa anachangia mchango mkubwa zaidi kufanya ngoma za kundi lao ziwe kubwa, right? Ila mpaka sasa MR P anaonekana kumfunika RUDE BOY kwa hiyo au kwa hizo project zao ambazo wametoa. MR P project yake ya Winning, huku RUDE BOY project yake ya Vitamin D. Mr. MIDDLE Middlesimba, ndio majina yangu. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.